Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado watu wanazidi kupelekeana moto, timu AALIYAH pamoja na timu ZUCHU hapa kwa Juma Lokole. Baada ya Juma Lokole bwana kuposti video akiwa na AALIYAH usiku wa kuamkia jana kwenye shughuli ya dadake Juma Lokole alikuwa akiolewa. Sasa hapa kiukweli wamepelekeana moto hatari. Huyu hapa anasema kwamba mkubwa alilata. Ana maana gani huyo? Sasa kwamba hiyo nguo umenunua wapi AALIYAH? Umependeza sana mashallah. Yakaja akasema kwamba basi toka jana najiuliza huyu nani? Anakuja anasema kwamba kiukweli umependeza sana AALIYAH. Kwa sababu kwamba mke anayependwa na familia na mume, kwamba mke anayependwa na familia na mume. Anasema kwamba Diamond Platnumz huyo sasa ndo anapaswa amuoe, na pia anapendwa sana na mwanume. Ngoja tuone mwisho mwa hii vita. Labda aida anajiuliza tu ni nani atakayekuwa mshindi kati ya hawa wawili, ZUCHU na AALIYAH. Pia akasema kwamba ila mlipendeza sana tu sana tu, kama uzito umekuwa changamoto kwako ni follow, okay. Kwa sababu kwamba siku moja utajua nguvu ya mwanamke. Huyu akasema pia kwamba ZUCHU pia ana uzuri wake jamani, mashallah. Yeye akasema pia kwamba jimbo tunalo kwamba jimbo tunalo na ZUCHU wetu, mengine hayatuhusu. Huyu akaja akasema kwamba kashona sare na mama mkwe wake nyie. Huyu akasema kwamba ukisikia unafiki ndo huu. Umependeza sana AALIYAH. AALIYAH anapendwa na mama Dangote kinyama. Kwa sababu kwamba kazuri kenyewe. Kwa sababu kwamba sema kidemu kizuri sana hiki. She looks pretty. ZUCHU anasonya tu huko alipo. Huyu dada bwana anajua kupendeza. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mbona hilo yakasema kwamba kwani Juma Lokole alikuwa na kipaimara? Kwa sababu kwamba kwani ilikuwa ni nini jamani? Maana naona kama Juma Lokole ndo mwenye shughuli, lakini huko stage wamekaa watu wengine. Huyu akaja akasema kwamba huyu ni AALIYAH mashallah, alafu yule kule ni Mama Dangote pia anatabasamu kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba mzuri mrembo, ila ZUCHU ndio mama mjengo. So huyu hapa anasema kwamba AALIYAH ni mzuri mrembo, lakini ZUCHU ndio mama mjengo. Huyu akaja akasema wifi yetu alijua kupendeza, kwa sababu kwamba mbona Mama Dangote anafurahi sana. Yakasema pia kwamba ZUCHU wapi, mbona kama kavaa sare na Mama Dangote kitambaa. AALIYAH mchepuko wa Director Kenny alijua kuzagamua hiyo. Yakaja akasema pia kwamba ila Mama Dangote anaonekana anampenda sana AALIYAH hata anavyomwangalia tu. Yakaja akasema kazuri ka AALIYAH, mpendeza sana AALIYAH. Kwa sababu kwamba anachokihitaji bwana ndicho anacho chukua, vilivyobaki vipe sifa zote, yeye havihitaji. Kama ni uzuri na upole, ajuae yeye atimiziwaye kwenye 6 kwa 6. Huyu akaja akasema pia kwamba usililie uzuri, lilia bahati. ZUCHU ana nyota ya maisha. Waweza usiwe mzuri lakini nyota ikakubali kwa mwanaume anayejielewa. Anasema kwamba huwezi muacha ZUCHU, kwamba Diamond hawezi muacha ZUCHU, maana yule dada ana nyota kubwa mno. Inafanya mwanaume afike mbali kimafanikio. Diamond hawezi kumwacha ZUCHU. Anasema kwamba ila ni tamaa tu za kimwili, ndio maana anatoka na AALIYAH. Huyu akaja akasema kwamba labda analala na familia sababu bwana yuko na ZUCHU. Bwana yuko na ZUCHU wake. Anasema fasi zote na kumposti. Simba labda alitafuna zamani akatema. Anasema tena alitafunwa kwa kufichwa. Yakasa kwamba unajua kinacho mbebeshaga mizigo kila wiki ZUCHU na kurudi akishapata jibu kwamba ukishapata jibu utapumzika. Anasema kama sio wako hawezi kuwa wako tu. Anasema kwamba hata awe karibu yako dia siku zote. So huyu hapa anasema kwamba kwani kinachombebeshaga mizigo kila siku ZUCHU anaenda na kurudi ni nini kama sio AALIYAH? Yakasema kwamba yet bwana anamrudisha kila siku. Huyo Bangi mbona hata akiachwa anafichwa tu. Anasema huyo inaonekana ni wakuliwa na kutemwa na hana thamani kwake Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba aone nini na hamfollow. Anasema kwamba unafikiria anapenda unafiki, ako na maisha yake na familia yake ambayo inampenda na wapo naye kila anapowahitaji. Anasema si unafiki wa kuchekewa kwa macho na kusemwa ukiwapa mgongo. Yakaya pia kwamba unachekesha, ZUCHU anaipata asilimia kwamba anapata asilimia katika kila show anayopiga. Wasafi alimwambia asubiri mwisho wa mwezi. Jamani sijui hapa maandiko. By the way, kuna mtu hapa ameongelea mambo ya show. Yakaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema yani huyu bwana anachekesha. Anasema kwamba ZUCHU ndio mwanamke wa Diamond Platnumz. Ndio maana Diamond Platnumz hajamficha kama ambavyo anamficha AALIYAH. Yakaja akasema tatizo ni kwamba najisikia vibaya sana kwa huyu binti. Yeye anadai yuko na Diamond Platnumz wakati Diamond Platnumz siku zote yuko na ZUCHU kila pahali. Na dunia nzima wameshatangaziana kwamba wao ni wapenzi. Anasema AALIYAH anatumiwa tu na kina Juma Lokole, Mama Dangote. Anasema kama ambavyo alitumiwa kumuondoa Tanasha Donna Oketch. Anasema kwamba ila kwa ZUCHU atahangaika sana. Huyu akaja akasema kwamba umeona alafu unaweza kuta wao wanafanya hivi ili wazungumziwe, wasitoke vinywani kwa watu. Lakini sasa wasotaka ZUCHU awe na Diamond Platnumz, namna wanajisemesha aisee hadi aibu. Yaani unaona kabisa namna Diamond Platnumz yupo naye Bennett. Wanaona tokea drama za kusema kuachana, ZUCHU hajawahi omba msamaha wowote kwa Diamond Platnumz. Zaidi ya Diamond ndo huwa anasema kaachwa, ila bado wanataka tu na kutamani ZUCHU amwache Diamond Platnumz, sijui ili wapate nini yani.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.